Nakukaribisha tena mtazamaji wa BMTV Tanzania baada ya break hiyo fupi. Tumerejea na tunakwenda kumalizia malizia kuhitimisha hapa na ndugu yetu Cyprian Musiba. Mimi ni brother Geoffrey Fabian Mwamnyanyi na kukumbusha usisahau kusubscribe, kubonyeza kitufe hiko cha alama ya kengele hapo chini, lakini pia kutuma comment yako hapo chini, nasi tutaipitia na tutayapokea maoni yako na tutayafanyia kazi. Musiba, nikuulize swala la uchokozi kidogo. Siku kadhaa hapa, miezi kadhaa, wakati umepita kidogo, tulikuona ukiwa unakwenda kuitembelea klabu ya soka ya Yanga ukifanya kidogo hamasa na hata ukaweka fruku kidogo, mzigo hivi kidogo, pesa kawambia jamani, mimi nami nachangia hiki timu ya wananchi. Musiba, wewe ni mwananchi, hauwezi kuficha hilo. Unaiona wapi klabu ya Yanga kwa sasa?
Niwe mkweli, mimi ni Yanga kweli, sio kwamba yaani ni Yanga kweli kweli, sio kidogo. Na huwa inaninyima raha inapofanya vibaya. Juzi wiki hii nilikwenda kuwatembelea, lakini baada ya reaction ya wanachama niliona kuna reaction ambayo sio nzuri kwa wachezaji baada ya kupoteza ule mchezo
Ilikuwa ni juu ya wanachama, juu ya timu au okay.
ya timu yao yeah. Niliona walireact sana. Sasa mimi ikabidi niende. Sisi watu wazima tunaoanzia miaka 40 kidogo busara inakuwepo tofauti na nyie vijana. Kwa mimi niliwatembelea wanayanga wenzangu, tukashauriana tufanyeje, wakanituma, sio nilienda mwenyewe tu. Wengine ni viongozi wanaogopa kwenda kule. Mimi nikasema bwana, nenda kwa mwanaharakati.
Mwanaharakati.
Kwa hiyo tuwapelekea 1,600,000 kwa maana ya kuwapa hamasa, kwa sababu wachezaji kama wachezaji kuna mtu wangu mmoja yuko pale alisema walikuwa wamenyong'onyea baada ya yale matokeo.
Okay.
Sasa wajibu wetu sisi kama wazazi na kama viongozi, unajua wachezaji pia ni watoto, na sisi tuna apply uzazi zaidi.
Tunatumia.
Tunatumia kama mzazi. Nimekwenda kuwaomba tu kwamba wavumilie na wasitusikilize zaidi sisi wanachama. Mwanachama anataka kuona timu inashinda, inapata matokeo. Lakini mwisho wa siku mchezo una matokeo matatu: kufungwa, sare na kupoteza. Kwa hiyo nilienda kuwapa hamasa, nikawaachia hicho nilichowaachia, nikamwambia chezeni mpira, nyinyi ni Yanga. Lakini nadhani pia nikawashauri kuhusu bima za afya, sababu wachezaji kitu muhimu sana ambacho wanahitaji kuwa nacho ni bima ya afya. Yondan akiwa na tatizo na mke wake au familia yake, aende hospitali bila kubugudhiwa.
Okay.
Na kwa sababu nilikutana na tatizo la yule Mono, si Moro, si Moro, si Lamine Moro, si aliumia.
Lamine Moro.
Kwa hiyo akawa yuko tu pale. Na kwa ujumla siwezi kuexpose nini ambacho nilikiona pale. Nikatoa tu 200,000 nikampa. Kwa hiyo tena nitoa 1,000,000 kama na 700,000 hivi, laki kama 8. Kwa sababu hiyo 200,000 nilikuwa sitaki kuisema.
Okay.
Lakini nilimpa huyo mchezaji apelekwe hospitali immediately na atibiwe immediately kwa sababu tunamhitaji. Ni beki mzuri sana, nilimwona wakati anacheza mechi mbili hivi.
Okay. Beki pia ambaye unajilinganisha na nafasi yako wakati unakipiga hapo.
Sidhani, lakini mimi nilikuwa pia beki mzuri. Unajua moja ya beki, sifa ya beki ya kwanza hutakiwi kuruhusu mipira ya juu ipite.
Okay.
Sifa ya beki inafanana na kipa. Ukiona kipa anaruhusu mipira ya juu ile ipite, maana yake huyu anafungwa kirahisi. Kwa hiyo beki cha kwanza usiruhusu mpira juu upite.
Okay.
Lakini pili, usiruhusu ukiwa nje ya 18 hapa. Yaani umruhusu forward aingie mpaka ndani ya 18 alete madhara.
Okay. Okay.
Malizana naye huko huko. Whether kwa faulo ambayo unajua kabisa hii faulo haina madhara kwangu kwa maana ya red card.
Haina madhara.
Kwa hiyo yule Lamine Moro yule nilimuona anacheza beki. Kwa hiyo ndio maana mimi nikajituma tu nikasema huyu sasa pamoja na kuwapa hii 1,600,000, ngoja nimpe yeye kama yeye 200,000. Apeleke hospitali atibiwe mguu wake arudi uwanjani acheze. Kwa hiyo mimi ni Yanga, sio Yanga yule wa kubumba bumba. Ni Yanga mwenye kadi na huwa sijifichi. Nina marafiki wengi Simba, wengi tu Simba. Na watu wa Simba wananijua. Na mimi tukikutanaga Simba na Yanga naomba Yanga tuwafunge Simba hata 10, na mimi nawaambia hata wao. Lakini na wao wananiambia tunataka tukufunge wewe hujavunja rekodi yetu. Kwa hiyo yani sijifichi. Na mimi sina tatizo na watu wa Simba wote.
Okay.
Na mimi Watu wa Simba asilimia karibu 100 wananipenda tu.
Okay.
Na wanajua mimi ni Yanga.
Okay.
Kwa hiyo nadhani Yanga pale na washauri viongozi tu wajaribu kuangalia wachezaji kwa sababu ndo wafanyakazi wao. Na washauri wawe karibu nao. Naona baada ya mimi kutoa ile hela nikaona na wengine nao wakajitokeza.
Okay.
Wakiwa na mwenyekiti wa Yanga na wenyewe wakatoa milioni 10. Kwa hiyo ndio hamasa ambayo mimi nilikuwa naitaka. Kwamba mimi nimeonekana pale na wengine pia wakaja wakatoa. Sasa tuwe na utamaduni huo.
Unadhani sasa hapa kumbe changamoto inawezekana ikawa sio uwezo wa wachezaji wanapata matokeo ya namna hiyo. Inawezekana changamoto ikawa ni kwenye eneo la uchumi pengine?
Hapana. Hapana. Yanga sasa hivi haina tatizo economically, kiuchumi haina tatizo.
Okay.
Nadhani tunahitaji mshikamano na umoja Yanga. Yanga tuna wachezaji watatu walikuwa ni top scorer kwenye ligi zilizomalizika nchini kwao. Nadhani mmoja alitoka Uganda, si Burundi, Juma Balinya.
Juma Balinya.
Mwingine nadhani alitoka Rwanda. Kama sikosei, Sibomana.
Sibomana.
Na kulikuwa na mwingine pia. Hata huyu Moringa. Moringa alikuwa top scorer namba 2 kwenye ligi ya Kongo.
Ndio.
Lakini kwa nini wamefika hapa Yanga wanadorora? Sasa mimi ninachoomba washabiki wa Yanga, tujaribu kuwapa nafasi wachezaji. Na kumbadilisha kocha haitotusaidia. Haitotusaidia. Yanga ilishika nafasi ya pili ikiwa haina hata senti 5. Maana mimi nilikuwa nashiriki kuchangisha pia. Huyu kocha amewaleta wachezaji top scorer kwenye ligi zao, ndio kawaleta Yanga. Sasa huwezi kusema kocha ni mbaya. Kocha Tottenham juzi amefungwa goli 7 na Bayern. Utasema wamfukuze nani yule kocha wao Tottenham Hotspur?
Man City jana naye kafungwa.
Man City jana kapigwa 2 na katimu kale kadogo kadogo tukaajabu ajabu hivi. Kwa hiyo mimi nadhani
Manchester United naye kafungwa pia.
tumpe kocha nafasi pamoja na wachezaji wetu wale.
Okay. Okay.
Lakini unajua Yanga na Simba kuna mambo mengi. Nimesema siwezi kuyasema. Mchezaji anaweza akatoka kuwa top scorer huko, akaja Yanga akachemka. Kwa sababu anakutana kwanza ile nyomi. Unajua mashabiki wa Yanga na Simba wanapenda timu zao. Nizungumzie zaidi Yanga.
Wana mahaba.
Sisi wana mahaba na timu zao. Yeah. Na unajua Yanga historia, Yanga ndio timu iliyopambana hata kwenye kuleta uhuru. Na hata Simba ilizaliwa kutoka kwa Yanga. Sasa watu wa Yanga tofauti na Simba. Simba kidogo wana uvumilivu, kidogo wana uvumilivu. Yanga hawana. Yanga ukiwakosea hata kama we ni musiba wanajua ni mwenzao, wanakushughulikia. Na mimi nakupa mfano, mimi waliwahi kutaka kunishughulikia pale Jangwani. Nilikuwa mtangazaji kipindi hicho. Yanga tulipoteza nafikiri na Simba, tukaenda Jangwani pale. Wakati nimetoka tu kwenye kutangaza kipindi cha michezo pale. Zeni asubuhi tukaenda pale Jangwani. Mbona niliruka ukuta nilikimbia kutokea kule uwanja. Kwa hiyo watu wa Yanga sisi sio wavumilivu. Na nitumie wakati huu kuwaomba watu wa Yanga tujaribu kuwa wavumilivu kwa wachezaji wetu.
Ndio. Okay.
Na wachezaji wasiweka akili kwa mashabiki sisi, wao wajikite kwenye mpira, watuache sisi na ushabiki wetu.
Kwenye kazi yao.
Lakini Yanga kwa jinsi nilivyoona hata mechi ya iliyopita hii bado hatuko organized.
Okay. Okay.
Lazima niwe mkweli. Mimi nimecheza mpira ngazi ya shule ya msingi taifa, UMISETA taifa, ngazi ya sekondari taifa, nimecheza ligi kuu ya Zanzibar. Technically, tactically hatuko vizuri.
Bado. Na unadhani hiyo ni shida ya nani? Ni wachezaji, ni mwalimu?
Nadhani mwalimu anatimiza wajibu wake. Sasa wakati mwingine kazi inabaki kwa wachezaji. Na tatizo la Yanga nililoliona, wanaweza wakashinda mpaka dakika ya 75. Yanga wanapata tabu dakika 20 za kumalizika kwa mchezo.
Okay, maanake wanachoka.
Wanachoka, na unajua ikishafikia dakika 20 za mchezo kumalizika, mchezaji tena huwa afikirii maelekezo ya mwalimu.
Ndio.
Sasa inakuja individual, uwezo wa mchezaji binafsi.
Uwezo binafsi.
Kwa hiyo hapa ndo tunakosa wachezaji wa aina hiyo, kwamba tumeshashinda, namna ya kulinda goli letu Yanga inakuwa tabu.
Okay.
Kwa hiyo sasa sijaelewa. Mimi niliwahi kuongea na nani, na kocha wetu, nikamwambia ile mechi ya Zambia nadhani Ali alikuwa anacheza kulia, Kaseke alikuwa anacheza nafikiri wing midfield, winga midfield.
Na Zesco.
Lakini niliona kama kulikuwa hata huyu midfield wetu huyu Faisal Toto, niliona kama walikuwa kidogo Technically, tactically walikuwa kidogo wanaruzi.
Faisal Toto.
Kwa mimi nidhani angeongeza dakika kadhaa, angewaingiza wachezaji kadhaa kwa replace wale, lakini pia hawa makipa wetu wawe wanaambiwa kwamba ikibakia ukiona muda umekwenda, tumesha kwenda dakika za nyongeza, hata umia tu, kwa sababu wameshaongeza 5. Ukiumia zikiisha huwezi kuongeza. Ndio
Dakika za nyongeza hazina nyongeza.
Hazina nyongeza. Kwa hiyo yani kisaikolojia pia wachezaji wetu wao wanaambiwa kwamba mkishaona mmeshinda hasa kwenye international game, kuweni hivi.
Hayo ni mawazo ya ndugu yetu Cyprian Musiba. Hayuko tu vizuri kwenye swala la kujenga uchumi wa nchi yetu na kuweka mambo sawa sawa. Mara nyingine mimi namuita hii ni fimbo hii, kuweka vitu sawa sawa, lakini anakuambia yeye alikuwa ni sentafu, na kwa kumbukumbu alizotupatia hapa amecheza pia na ndugu yetu Ivo Mapunda na ametanabaisha kile ambacho anakiona ndani ya klabu ya Yanga. Anasema yeye ni Yanga lialia, mkereketwa, mhangaiko, msumbuliwa kweli kweli.